Kama muhanga mkubwa, kwa sababu mimi nimeonekana wazi kabisa kwamba ndiye chanzo cha tatizo hili ambalo limewapata au limetupata sisi kama Wasafi Media. Kabla sijaongea chochote, naomba niombe radhi kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, kwa sababu lengo langu halikuwa lile ambalo limefika kwa wananchi, kwa sababu kwa watu ambao sijui niseme wameli, lakini kwa bahati mbaya nilivyoingia Wasafi Media nimekuwa mkubwa sana kutokana na namna ambavyo Wasafi Media na brand yao jinsi ilivyokuwa kubwa.
Yes, alright. Hii inaitwa Eugen_TZ, sauti ya Baba Levo akiomba radhi baada ya kutokea lililotokea, kufungiwa pia kwa kituo cha Wasafi FM. Na kama ni mfuatiliaji mzuri pia wa Eugen_TZ, nilikuletea taarifa kuhusiana na kufungiwa pia kwa kituo cha redio cha Wasafi FM baada ya kufanya makosa katika kipindi cha THE SWITCH pamoja na kipindi cha Mashamsham. Na moja kati ya watu ambao walikuwa wanaandamwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya hilo kutokea ni Baba Levo. Sasa Baba Levo ameomba radhi watu wote ambao walikwazika kwa kipande pia cha interview yake ambayo aliifanya katika kipindi cha THE SWITCH cha Wasafi FM. Interview hiyo inatajwa kuwa kama sababu ambayo ilisababisha Wasafi FM kufungiwa kwa siku 7 na mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA. Na Baba Levo ameomba radhi pia kwa CEO pamoja na MD wa Wasafi Media Diamond Platnumz pamoja na wafanyakazi wote wa Wasafi Media na umma wa Tanzania kiujumla. By the way, right now Baba Levo ni mtangazaji wa Wasafi FM na anafanya kipindi cha Mgawa ambacho huwa kinaruka jioni pale, na watangazaji mbalimbali na wafanyakazi wa Wasafi FM wamejumuika kwa pamoja pia na kwenda eneo ambalo wanaliita Wasafi Village kwa ajili ya kupumzika na kujifunza pia kanuni mbalimbali pia za utangazaji katika kipindi hichi cha siku 7 ambacho hawatakuwa hewani. Ni taarifa ambazo pia zinaendelea kutende katika mitandao mbalimbali ya kijamii na video mbalimbali pia zimeonekana zikionyesha wafanyakazi mbalimbali wa Wasafi FM wote kwa ujumla wakielekea katika bonge moja la mjengo, na hii sehemu basi wameipa jina la Wasafi Village, ambapo watakuwepo hapo kwa siku zote 7 ambazo hawatakuwa hewani kwa ajili ya kurefresh na kuwaza mambo mapya zaidi na zaidi. Tuendelee kusubiri tuone ni kipi ambacho kitajiri kwenye Wasafi Village. By the way, mfululizo wa more detail utaendelea kuzipata kupitia Eugen_TZ. Mimi naitwa Eugene Peter.